Neema ya Bwana iko kubwa sana hapa. Fundisho hili la Yesu Kristo ni fundisho la mwisho la Yesu Kristo katika mlima wa mafundisho. Yesu alipowaita wanafunzi wake 12, kabla ya kuanza kuwapa kazi, alikaa nao mlimani akawafundisha. Aliwafundisha mambo mengi sana. Aliwafundisha juu ya utoaji ulio kwema, alifundisha juu ya upole, alifundisha juu ya usihukumu usije ukahukumiwa, alifundisha juu ya talaka. Yesu alifundisha mambo mengi sana. Heri zile, najua heri wenye moyo safi, heri wapatanishi. Lakini somo la mwisho katika mlima, lecture ya mwisho Yesu Kristo baada ya kuwaita wanafunzi wake 12 ilikuwa ni somo hili linalomuelezea mpumbavu na mwelevu. Kama lilikuwa ni somo la mwisho, maana yake lilikuwa lina sementi au linagonga muhuri mafundisho yote Yesu aliyowafundisha mlimani kwa siku kadhaa baada ya kuwaita wanafunzi wake. Kwa lugha nyingine, ni somo la muhimu sana ambalo lilikuwa linatoa summary ya mafundisho yote ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake mlimani. Hawa wanafunzi wengine aliwakuta wakiwa wanatoza ushuru, wamejifunza habari za accountants, wamejifunza habari za procurement and supply, wamejifunza habari za taxation, budgeting. Hawajajifunza haya mambo. Wengine aliwakuta akivua samaki, na hata wakati Yesu anawaambia nifuateni, wakamwambia Yesu, tunawezaje kukufuata? Sisi tutawezaje haya mambo? Sisi hatuna elimu. Lakini Yesu aliwaambia nifuateni nami nitawafanya. Nami nitawafanya. Kwa hiyo njia ya Yesu kukufanya kuwa unayetakiwa kuwa ni kukaa chini ya darasa lake. Na ndio maana Yesu baada ya kuwaita hakuanza kuwapeleka field moja kwa moja, alikaa nao chini kuwapa lecture. Na ndio maana Yesu anatoa mfano wa Mariamu na Martha, akimwambia Mariamu amechagua fungu jema, maana alikaa miguuni pake. Unaweza ukawa unajishughulisha na mambo mengi ya Mungu lakini hujakaa miguuni pake. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mafundisho haya Yesu yote alikuwa ameyafundisha pale mlimani au lecture kama mwalimu. Hapa alikuwa anafanya hii kazi kama mwalimu, alikuwa anafundisha kama mwalimu. Alimalizia na hilo fundisho la mwisho kabisa juu ya mwelevu na mpumbavu. Sasa na mimi nimeona vema kwa neema katika Kristo Yesu kufundisha somo hili la mwelevu na mpumbavu, kukuonyesha kipimo sahihi cha uelevu na upumbavu. Najua umejifunza siku nyingi na umefundishwa mara nyingi na mwalimu wako wa Sunday school, lakini leo fungua moyo wako ili upokee ufunuo uliojaa neema ya kusaidia. Maandiko ni yale yale, lakini namna yanako ufunuo utakao kuja ni tofauti. Na ufunuo ndio sauti ya Mungu. Sijui kama unanielewa kwa mfano. Kwa hiyo fundisho hili la Yesu Kristo lilikuwa ni signatory, ni muhuri wa mwisho. Kabla sijaendelea na mafundisho mengi ambayo nitafundisha huko mbele, naomba nigonge muhuri wa miezi 7 yote niliyofundisha kwa fundisho hili. Najua nimefundisha mafundisho mengi ya baraka. Hadi wewe mwenyewe unanikumbushaga, mimi nakuwa nimeshasahau. Sasa pastor, leo somo lako lilihubiri na nilikumbuka sana. Hapa kila mtu nikimwambia niambie somo ambalo atakwambia pastor ni lile. Maana mimi sifundishagi somo siku moja, huwa nafundisha muendelezo, wiki 2, wiki 3. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa Biblia inaanza kutuonyesha aina mbili za watu. Aina ya kwanza ni aina ya watu wanaitwa uelevu au mwelevu. Na aina ya pili ni aina ya watu wanaitwa wapumbavu au mpumbavu. Yesu aliyatumia maneno haya kwa mkazo, yamkini tofauti na wachungaji wa sasa hivi. Naomba na mimi leo nitumie kwa mkazo, nikimpima huyu mtu anaitwa mwelevu na huyu mtu anaitwa mpumbavu. Yesu alitaja mpumbavu wa kumung'unya maneno, sio akamwambia pastor anatukana.
Upumbavu ni kutokuelewa. Na sio kutokuelewa, kukataa kutokuelewa. Maana yake unajua hii ni nyeupe lakini unalazimisha kuwa nyeusi. Huo unaitwa upumbavu. Lakini leo Yesu kanituma akaniambia nenda kaondoe upumbavu katika vichwa vya watu. Maana upumbavu huwa haukai moyoni, upumbavu huwa unakaa kichwani. Na kwa neno la Bwana upumbavu unaenda kumwachia mtu mmoja. Kuna waelevu wengi hapa hata wameshinda kusema amen, lakini hata mimi na kaupumbavu kangu, naomba leo Yesu akaniondolee. Ujue kanisa la siku za leo halipokei utukufu wa Mungu kwa sababu limejihesabia haki. Alafu alipendi kutoa upande wao wa pili wa udhaifu. Na linaficha udhaifu na linataka kutuonyesha uwezo na nguvu na mamlaka alizonazo, lakini wanatufichia udhaifu. Mtu anaweza kutembea na Mungu ni mtu anayeweza kusema udhaifu wake. Na ndio maana mara nyingi hapa huwa anazungumza udhaifu niliokuwa nao na niliponaje. Lakini kuna mtu hapa hawezi kusema udhaifu wake, na ndio maana umekukalia hawezi kukuachia. Tanielewa mwakani tukiingia mwaka mwingine. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama umekaa na jirani yako muulize swali hili, mwambie uko kundi gani? Wewe ni mwelevu au ni mpumbavu? Mwambie ondoa sura ya kazi, nijibu. It's better and it's very important to understand the group you are aligned for. Eneo ambalo uko ujijue kabisa, mimi na kaupumbavu fulani, na kaupumbavu nahitaji neema ya Mungu nitoke. Kuliko kujifanya wewe mwamba ukaangalia uwezo wako ukajikaa hapo, alafu upumbavu kuna siku utakuja kukuaibisha. Alafu watu watasema jamani, kwa heshima yake tumeshangaa hivi amezalilikaje. Ngoja nikwambie, upumbavu unakusubiri kwenye kona, ukuaibishe ukiwa juu mawinguni, utakushusha. Am I talking to somebody here? Ninaongea na mtu mahali hapa. Haya, niletee huku, naomba leo nikae juu. Niletee hapo simu yangu hiyo niliyoandika notes. Bring here to me. Haya, nitashuka huko wakati ukifika ili niwaone watu wote vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody here? Kwa hiyo katika maisha yako kila mmoja ana sehemu ya upumbavu na kila mtu ana sehemu ya uelevu. Haiwezekani wewe ukawa mwelevu ni mwelevu mwelevu tu, hata kujihisi mwelevu ni upumbavu. Mwambie jirani yako, kujiona wewe ni mwelevu kuliko wengine ni upumbavu. Hey! Am I talking to somebody here? Ninaona roho ya upumbavu ikimwachia mtu katika jina la Yesu. Mtu yeyote anayejihesabu mwenye haki kuliko mwenye haki ni mpumbavu. Na ndio maana Yesu wakati watu wanamwambia mwalimu mwema, akasema hakuna mwema, hata mimi sio mwema. Mwema ni mmoja tu, naye ni Mungu. Maana Yesu alianza kujua kwamba na mimi nina kaudhaifu kangu. Mbona hata Yesu aliweza kuwajibu watu majibu mabaya? Mwambieni huyo Herode, huyo mbwea huyo. Naomba niende huko. Kwa hiyo kama uko na mtu yeye ni master knowing, machino, anajua kila kitu, akosolewi. Is good in every angle. Yeye ni mkamilifu katika kila eneo na hawezi kushaurika. Mwambie wewe ni mpumbavu. Hapa ni ame. Nitawakwaza watu. Kuna watu naona hapa watakasirika baada ya ibada. Lakini nasema ukikasirika ndio unapona mwanangu. Watu maisha yamewapiga kwa sababu ya uelevu uliopitiliza usio na sababu. Mwelevu hata akikosea huwa anachutama. Huwa anakiri jamani nimekosea. Mpumbavu huwa anaenda anaona amekosea lakini bado hakubali kurekebishika. Mpe jirani yako high five, mwambie uko kundi gani kwa mara ya pili. Ukiona hakujibu ndo huyo. Ndo huyo huyo mwenyewe. Nani nimekaa hapa ni juu niwaone wote. Bwana Yesu asaidie sana.
Anatupa mfano akimalizia mahubiri yake ya hawa watu wawili. Anataja mfano wa kwanza wa mwelevu. Anasema huyu mwelevu alienda kujenga nyumba yake katika mwamba. Mvua ikaja. Na inataja kabisa maeneo matatu. Eneo la kwanza mvua, eneo la pili mafuriko, eneo la tatu upepo. Lakini ile nyumba haikutikisika kwa sababu alikuwa ameijenga juu ya mwamba. Akataja kundi la pili la mpumbavu. Akasema huyu alijenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mchanga. Na akataja mambo yale yale, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukavuma na ukaipiga ile nyumba, na ile nyumba ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa mno, kubwa mno. Kila mtu aliyekuwa mpumbavu, anguko lake huwa linakuwa kubwa mno, kubwa mno. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na Yesu anataja mfano akifananisha kuwa mpumbavu huyu ulisikia neno pumbavu. Samahani, hii maiki sijui imeishia betri. Nahisi iko sawa, ila hapa niwekee antena vizuri. Mpumbavu hulisikia neno asilitende. Mpumbavu hulisikia neno lakini asilitende. Mwelevu ulisikia neno akalitenda. Neno lile lile aliyolisikia mpumbavu ndilo neno lile lile aliyosikia mwelevu. Tofauti kwenye kuchukua maamuzi. Aina ya maamuzi unaochukua yatatujulisha wewe ni mpumbavu au ni mwelevu. Mwambie jirani yako, kipimo cha upumbavu na uelevu leo utakipata. What differentiates between that is the right one, aliyekuwa mwelevu na mpumbavu? Ni aina ya maamuzi anayachukua. Ndio Biblia inasema wote tulisikia neno lile lile, lakini neno lile alikuwafaa wao kwa sababu alikuchanganyika na nini? Na imani. Kwa hiyo kuna watu neno liliwafaa, wengine alikuwafaa. Mwingine sasa tumeshazoea. Neno hilo pastor ameshahubiri, tumeshazoea. Tumeshazoea. Huo unaitwa uelevu upumbavu. Leo nitapiga pabaya, lakini tutapona kwa sababu ni signature ya miezi 7 ili upate neema ya kwenda mwezi wa 8. Kwa hiyo mpumbavu ulisikia neno lile lile asilitende, mwelevu ulisikia neno lile lile alilosikia mpumbavu akalitenda. Sasa tofauti ni kutenda na kutokutenda. Biblia inasema usikiapo neno hili usifanye moyo wako kuwa nini? Kuwa mgumu. Sasa sifa ya mpumbavu, ana moyo mgumu. Moyo mgumu hauwezi kupitisha maji, hauwezi kupitisha mwamba, moyo kama jiwe hauwezi kupitisha maji. Sasa mtu mwenye moyo mgumu haambiliki, hashauriki. I know, I know. Hujamaliza sentence, najua. Nistaambiliki. Huo ni upumbavu. Ungekuwa unajua, mbona umeenda kujenga kwenye mchanga? Hizi ni aina mbili za washirika katika kanisa. Hapo mlipokaa, nataka niwaambieni ukweli bila kuwaficha, kuna wapumbavu na welevu. Hebu mpige jirani yako ile high five, mwambie kwa mara ya tatu, wewe ni mpumbavu au mwelevu? I tell you the truth. Wachungaji tunachunga kondoo na mbuzi, na tuna kazi ya kuwageuza mbuzi kuwa kondoo. That is work and it's hard work. Kazi ngumu sana. Kwa hiyo kuna mtu ukija kwangu najua nimeenda kuongea na mpumbavu, kuna namna naongea na wewe.
Biblia inasema mjibu mpumbavu sawa sawa na nini? Kwa hiyo pia kuna namna naongea na mwelevu sawa sawa na uelevu wake. Kuna namna nitamwajibisha mpumbavu, sitaweza kumwajibisha mwelevu vile. Aha. Haya maneno ni mazito leo, lakini nasikia Roho wa Bwana akimsaidia mtu mmoja. Haya maneno magumu sana. Sasa tunaona hapa ujenzi umeanza. Wote wamepewa simenti mifuko 100, mabati mifuko 60, bando 60 za mabati. Wote wamepewa fundi, wote wamepewa ramani ya jengo, wote wana mchanga tipa tatu, wote. Maana yake unaposikia neno la Mungu unapata vifaa vya ujenzi vya maisha yako. Hey, jamani. Si upige makofi au ndo wale wale? Hey, leo nasikia upako wa kumfundisha mtu mmoja hizi habari. Aha. So when you hear the word of God, unapokea kifaa cha ujenzi wa maisha yako. Wote mnasikia, wote mnapokea vifaa. Kitakacho hebu niendelee mbele. Kwa hiyo aina ya ujenzi, aina hii inatuonyesha ni aina ya hatua ambayo mwelevu na mpumbavu ataichukua ili kutuonyesha kama alielewa wakati akifundishwa. Wote mnamtaji sawa, wote mmefungua frame tarehe 1, wote mna ujuzi unaofanana. Kitakachotuonyesha wewe ni mpumbavu au mwelevu, usije ukasema ni bahati. Mimi sikuwa na bahati ndio maana nilifunga frame ndani ya wiki 2. Biblia inasema wakati na bahati humpata kila mtu. Kila mtu. Lakini upumbavu ni kufanya kukaa nyumbani hadi saa 6 unakuja kufungua frame. Leo amina zitakuwa ndogo, lakini nasema utapona katika jina la Yesu. Hey, nasema utapona katika jina la Yesu. Mpumbavu anasema mimi kazini kwa kweli sina kibali. Yaani watu wananishukia. Leo mmemsikia mpumbavu mstaafu ametoa ushuhuda akasema kwa kweli dhambi tu zilikuwa zinanisababisha nikose kibali. Bwana Yesu asifiwe. Huo sasa ndio uelevu, amepata uelevu, ameweza hata kukiri udhaifu wake. Kuna watu, kuna vitu vinawashikilia kwa sababu mmeshikilia upumbavu. Mtu mmoja sasa, huyu pastor mbona anajiamini hivi, washirika si watakimbia? Ha, we ni kondoo wangu, unaisikia sauti yangu. Ukimbie uende wapi? Wakati mimi nina maneno ya uzima. Hiyo meza uliokalia hapo imechongwa sana hadi imekuwa smooth hivyo ilivyo. Ingewekwa vile vile ilivyokuwa hapo kabla usingekalia hapo, ungetoka nguo zako zote zimefumuka. Kwa hiyo kuna watu tunawalanda. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja asema amini Yesu ni seremala, atakulanda roho. Sasa Yesu hawezi kushuka kuja hapa. Yesu amemtuma kuhani wake, mwanae, mtumishi wake amekuja mbele yako, anakulanda mbao, kubali kulandika. Sijui kama unanipata kwa mfano. Ukiona unanichukia, wewe uko katika kundi moja hapo. Sasa tunaona Yesu anatupa mfano wa kuonyesha kwamba wakati anasema neno, kila mmoja alikuwa anapokea rasilimali ya kwenda kufanya investment, uwekezaji, iwe ni wa kiroho, iwe ni wa mahusiano, kwa sababu kila unachokipokea hapa kanisani inaweza kukusaidia eneo fulani. Ni rasilimali hiyo, ni mtaji huo, ni kifaa cha sahihi cha ujenzi, ni pesa ya posho ya mafundi wa maisha yako.
Mafundi ni nani? Mungu anaokuinulia watu katika maisha yako. Mungu anakuinulia mtu sahihi, lakini kwa sababu ya upumbavu unamkimbiza. Leo nasema utapona katika jina la Yesu. Mungu anakuletea mume mzuri, anakujali, lakini unaona kabisa sio kitu. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema ukiona elimu gharama, kubali ujinga. Jaribu ujinga. Jaribu. Ukiona hiyo ndoa mbaya, jaribu kuwa divorced. Siku moja utatamani kuwa hata na mwanamke mkorofi. Imradi wito unayo una ndoa. Aha. Hapa naona amina zimeenda likizo, lakini hamna shida. Hamna shida. Kwa hiyo Mungu anakupa mtaji wa posho ya kuwalipa mafundi. Misi anakupa lugha nzuri ya kuongea na watu sahihi. Mungu anakupa usemi sahihi wa nini ufanye, nini useme kwa watu wanaowaleta katika maisha yako ili wakusaidia kujenga maisha yako. Sasa Biblia inatuonyesha mwelevu akajenga nyumba yake katika mwamba. Ngoja nikuulize, hivi mwamba ni rahisi kuchimba msingi? Hadi upige baruti mwanangu, unapasua mwamba ili tu apate nyumba aeke msingi. Mwelevu huyo. Watu wakamcheka. Na yamkini huyu Yesu alitoa mtaji na kipato sahihi hata cha kupasua mwamba, lakini mpumbavu akasema hii ngoja niweke akiba, na yenyewe nitoe hela yote nikapasue mwamba niweke msingi. Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Ukikataa kutoa kujizabiu, kutoa machozi, utakuja kulia wakati wenzio wanacheka. Narudia hiyo. Kama utakataa kulia sasa, utalia baadaye wakati wenzio wote wanacheka. Lakini mpumbavu akabania hela, akajenga msingi wa nyumba yake mchangani. Akasema kwa nini kujitaabisha, nyumba si nyumba tu, si kokote inajengwa. Sasa mwelevu alipasua mwamba kwa baruti, na gharama ya kuwalipa mafundi hapo ili kutengeneza ilikuwa ni kubwa. Mpumbavu akasema hamna haja ya mafundi, lamani ninayo, leteni chepeo. Msingi wa nyumba ya kukaa maisha unaweza kuuchimbua kweli kwa chepeo ya kawaida? Unachukua hii chepeo inaitwaje Kiswahili kingine? Chepe. Chepe. Unaenda na chepe, unachimbua msingi. Haya mafundi ndio hii lamani, haya pitisheni matofali. Aina ya msingi itatuambia aina ya nyumba. Ndio Biblia inasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Unayo haki, unaomba sana, lakini msingi mbovu. Kuna watu hapa hata kama muombe mtaomba mtakavyoomba, dilini na misingi. Ehe, Bwana ananiambia hapa kitu, anasema waambie hao wamejitahidi sana, kinachowaponza ni misingi. Ni misingi. Nasema ni misingi. Unajitahidi kupaua vizuri bati lako la msauzi, umeweka malumalu, kila kitu cha gharama, lakini Mungu angalia ni msingi. Msingi ni mibovu. Hiyo nyumba itaanguka, hayo mahusiano yatavunjika kesho, hiyo ndoa itaharibika wiki moja, sababu msingi wake ulikuwa dhaifu. Ulijenga nyumba yako ya gharama kwa msingi wa kuchimbua na chepe. Please, can you bring my handkerchief here? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama unanielewa. Kwa mara ya nne mwambie jirani yako. Jirani, mwambie uko kundi gani? Hadi hapo kuna waelevu, sijampata mpumbavu hata mmoja. Kwa hiyo kwa sababu mpumbavu akupanda kwa machozi, mpumbavu atavuna kwa machozi.
Kwa sababu mpumbavu hakupanda kwa machozi, mpumbavu atavuna kwa nini? Kwa machozi. Mtu anaweza kusema wote tulikuja mji huu pamoja, mbona tulikuja mwaka mmoja, wote tulianza kufanya biashara pamoja, hadi leo wenzio wote wameshainuka kibiashara, wewe uko pale pale. Msingi. Kuna kamsingi kalikuwa sio sahihi. Siku moja tulikuwa tunaongea na watu fulani, sitawataja maana wako hapo. Akaniambia, pastor, yani enzi hizo za utafutaji unaenda kwa mganga, mganga anakufanya vituko vya ajabu sana, yani unajiona mjinga kweli kweli. Akaniambia mmoja, akaniambia alienda kuoga njiani saa 9, mganga anambia nenda ukaoga. Sasa nitawezaje kuoga? Sasa nitakupa wasaidizi wangu wa kiume watakuzunguka hapo, utaenda kuoga. Utaenda kuoga njia. Shetani jamani ni mbaya. Wewe shukuru Mungu umeokoka, kuna heshima yako unayo. Hey! Ni heshima jamani, kuokoka ni heshima. Hivi mimi leo nivulishwe nguo kweli nikaoge njia panda? Akaniambia mfano mwingine nikacheka kweli. Sasa mganga ameenda akaonyesha kuna dawa alionyesha. Sijui ni pombe sijui nini, akiwa ameonyesha. Hapo amewekea hapo kitambaa cheupe, chumba chenye giza. Alafu anaambia hapo utaiona tatizo lako. Kwa hiyo kaa hapo, kodoa macho kwa makini, ondoa mawazo yako kulia, kushoto. Angalia hapo hapo kwenye kitambaa cheupe, nitakuonyesha kila kitu kinachotesa maisha yako. Sasa huyu kakaa kaganda. Haoni. Akasema mganga, mambo yamenishinda. Akasema wewe nahisi itakuwa sio vizuri, lete mke wako. Mwanamke naye akaenda akanyweshwa. Alionyesha naye kakaa kwenye kitambaa. Kakaa kakaa. Ujue mganga anakuoga na watu wa sampo Anakuwa jirani yako, wewe unajua naye ni mteja, kumbe yeye ni mtu wake. Kwa hiyo mtu akasema, mganga asante, nimeshaona. Nimeshaona. Yeye anashangaa bwana sio. Baadaye mganga anasema kwa kweli, yani inaonekana nyie mna mizimu mikali sana. Haiwezi kupokea taarifa yangu. Kama ni hela umeshaliwa, kama ni kuaibishwa umeshaibishwa. Jamani, tumeshatoka kwenye huo upumbavu, tusirudi tena. Sijui kama mnanielewa. Haya ni mambo ya ajabu. Ni nani wewe? Sitaki kujua. Hapa tumetoka mbali. Inge tulikuwa majambazi, Mungu alitusaidia, wengine wezi, hivyo hivyo. Lakini Mungu ametuokoa. Lakini leo tunaimba tunamjua aliye mwamba, aliyetuokoa ni Bwana Yesu. Tunamjua aliye mwamba, aliyetuokoa. Haya, turudi kule kule. Sasa uelevu na mpumbavu utaonekana punde jaribu linapokuja. Sasa nyumba imeshajengwa, vifaa wote wametumia sahihi, shida ni location, shida wapi alijenga msingi. Sasa unaweza ukajenga mwaka mmoja ukastahimili upepo wa kuvuma, mwaka miwili unaijua tu city city baby haikuwa rahisi. Unasema kwa kweli ni mpango wa Mungu, hii ndoa Bwana amenipa. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, sasa hivi nilikosea pale. Sasa baada ya jaribu kuja, jaribu linakuja. Mnakumbuka kipindi kile wakati wa Nuhu, watu walimuona Nuhu kama vile ni kachanganyikiwa, lakini jaribu lilipokuja walipata kujua Nuhu alikuwa mwelevu na wao walikuwa wapumbavu. Wakati wa kukaa hapa juu na hisi umeisha, nasikia upako nishuke hapa. Kila jambo na wakati wake, mwanangu, usiforce. Kwa hiyo sasa tunajua jaribu lilipokuja la mafuriko kipindi cha Nuhu, gharika, watu wakamfuata mwelevu Nuhu, Nuhu tufungulie tunaangamia. Kuna watu walijidai mvua iliponyesha kidogo kidogo wakasema, si mvua ya masika imekuja.
Wakajitahidi wakakinga madumu, wengine wakakinga masemtenki, wengine wakafungulia na visima vyao ili wavune maji. Mvua ikaendelea kunyesha, wakasema tunajua kuogelea. Ujue mwelevu huwa anajivunia uzoefu. Mimi nimesoma bwana, ili aliweza kunishinda. Mimi ninafanya kazi, nina ajira. Huo mkopo tu nitaurudisha tu. Aliyekwambia ukiwa na kazi ndio unaweza kurudisha mkopo nani? Ni kwa sababu umetanguliza mbele ujuaji. Baadaye walipoona maji hawawezi tena kupiga mbizi, wakasema tukimbilie milimani. Milima ikafunikwa na maji, hakikuonekana kilima wala vilima, vyote vilijaa maji. Uelevu, ujuaji uliisha, na mwelevu wa kweli alistahimili akiwa yuko ndani na familia yake. Ujue idadi ya watu waliokuwa katika safina ya Nuhu ni watu 8. Huu ni mwezi wa 8. Mungu anataka kuingiza kwenye safina. Acha ujuaji uingie kwenye safina. Do you understand? Utasherehekea kwa sababu mafuriko hayajaja. Utasherehekea kwa sababu upepo haujavuma. Nataka nikwambie mwezi wa 8 upepo utavuma sana, kuanzia level yako ya kifamilia hadi level ya kitaifa. Ila waliokuwa kwenye safina watakaa salama. Watakaa salama. Utalikumbuka maneno yangu. Narudia, utalikumbuka maneno yangu. Utanikumbuka. Ndio nimeshamaliza. Utanikumbuka, lakini utakumbuka tarehe ya leo. Tena andika hapo kabisa. Mwezi wa 8 gharika itakuja. Aliye kwenye safina atakuwa salama. Ili siku likitokea, rudia nafsi zako. Na naomba Mungu alithibitishe hili neno kama lilivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo mwezi wa 8 tunakuwa na usalama kwa sababu tulikubali kuonekana wapumbavu kwa ajili ya Kristo ili tuwe welevu mbele za Mungu. Tutajificha kwenye safina na Mungu atasema funga mlango. Mwezi wa 8 dada yako hatakusaidia wala shangazi yako. Msaada pekee utatoka kwa Bwana. Ujue kwenye hiyo safina utaingia na nyoka, lakini hawatakuuma. Watakuwepo simba, hawatakulalua, kwa sababu Mungu atawatiisha chini ya uwepo wake kwa sababu yako ya uelevu, ulimtii wakati unaonekana mpumbavu. Sijui kama umenielewa hapo. Sasa tunaanza kuona majaribu yanakuja. Jaribu namba 1 Biblia inaita mvua. Jaribu la mvua. Sinasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, tufani ikavuma. Mvua ni majaribu ya lashalasha. Yaani umepata kajaribu hapa, kajaribu kaafya, umeumwa kweli, umelazwa wiki moja. Hiyo ni mvua. Lakini yenyewe pia unaopimwa msingi, unaangaliwa uimara wa msingi wa imani yako. Unatikiswa. Sio majaribu mengi, moja tu. Ndoa inatikisika hadi unaona utamani kulala na mke wako na mume wako kwenye chumba kimoja. Unahamia chumba cha tatu. Au unakuja kulala kanisani. Unasema nina maombi binafsi, kumbe unamkimbia baba watoto kakuvuruga. Hebu mpe jirani yako high five. Mwambie uko kundi gani kwa mara ya 6.
Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio jaribu limekuja. Sio mengi, moja tu. Linaanza kuangalia hali ya msingi. Biblia inasema wazi, hata milima itatikiswa katika moyo wa bahari, lakini hata hivyo hatutaogopa. Kwa hiyo tutajua hata kama kuna vitu vinatikisika, lakini tutajuaje umejengwa katika msingi? Hali yako ya kustahimili. Nakumbuka habari za Ayubu. Alikutana na hilo jaribu kwa mara ya kwanza, lilikuja mara ya kwanza. Aina ya pili ya jaribu ni mafuriko. Ulikinga dumu ukasema hapa nitastahimili, ili jaribu tu litakuja na kupita. Unashangaa linakuja lingine, mtu mmoja, lingine mtu huyo huyo, lingine. Sasa jamani, mimi sasa nitakufa jamani, mbona haya mimi yananikuta mazito? Unaenda timu ya maombi wakusaidia kuomba, kwa mchungaji unaomba, ukatafuta namba za simu, ukaingia hadi kwa wachungaji wasio wachungaji, wakakwambia toa hapa shilingi 500,000 tukuombe. Wewe mwenyewe unaitwa 500,000, umeenda kuchukua mkopo ili upeleke kwa mchungaji akuombee. Mkopo. Nabii anataka hela ili akuombee. Anakuambia ni lazima utoe kafara. Hata Yesu mwenyewe ili atuokoe alijitoa. Naye jitoe. Kwa sababu una matatizo sasa, ngoja nikaweke kiwanja changu pale rehani. Mafuriko yakiwa makubwa hadi asset ndani unaanza kuuza. Unasema ngoja nipunguze hizi biashara zimekuwa nyingi, yamkini ngoja ni zote nifunge nibaki na moja. Labda nitasurvive. Maana mambo yamekuwa mazito, mafuriko hayo. Mafuriko unawindwa na mtu, yani unasema ya kwamba leo unaenda kwenye mambo ya sasa, nimeshampiga huyu shetani, nikirudi shetani amemalizika. Ukirudi namkuta amekuwa na nguvu kuliko jana. Na Mungu lengo lake la yote kuutikisa msingi ili kukuonyesha upumbavu wako, kwa sababu ulikataa kujenga kwenye mwamba. Kila nilichofundisha miezi 7 kinakufaa kabisa kuishi na kuwa imara. Mungu anasema ulimsikiliza mtumishi wangu Kabelege au ulikuwa unaenda kuuza sura mbele zake? Anasema sasa ninaruhusu mafuriko. Hebu kwa mara nyingine mwambie jirani yako, jirani uko kundi gani? Mpe high five tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja Daudi alianza kuwindwa na Sauli. Alianza kuwindwa. Akaanza kuwindwa na mmoja, akasema labda, akatumwa akamwambia nenda kaue huko watu 1000 uniletee govi zao. Daudi akaenda akaua. Sauli akijua kwamba nikimtuma huko atauliwa na Wafilisti, kwa hiyo sitampa binti yangu, hatapata utukufu, maana juzi juzi amepata utukufu wa kumuua Goliati. Sasa na ile akafia huko huko. Akashangaa mwanaume anarudi na govi 1000. Akasema hey. Sasa ndio hivi, akasema hapa nibadilishe mpango. Akachukua mshale, mnajua hiyo story. Akaurusha ukapita pembezoni tu mwa Daudi. Wakati anaandaa mipango ya kumaliza kabisa, mwanae Yonathani akaingia agano na Daudi. Biblia inasema kwamba Yonathani akampenda Daudi kuliko hata mtu anavyoweza kumpenda mpenzi wake wa kawaida. Akamwambia, baba yangu anataka kukumaliza, lakini mimi ninajua ya kuwa wewe umeujua ufalme kwa wakati kama huu. Akavua vazi lake la mwana wa kifalme akamvika Daudi. Kwa lugha nyingine alikuwa anampa Daudi unabii ya kuwa mimi nimejitoa, wewe ndio unakuwa mfalme, kwa sababu mwana wa mfalme siku zote ndio analisi kuwa mfalme. Kwa alipovua vazi kumpa Daudi, maana anamwambia Daudi, wewe ndio utakuwa mfalme badala ya baba yangu. Baadaye akaja kupata habari kuwa mwanae ameandaa mpango wa Daudi kutoroka. Akaanza kumsaka usiku na mchana, anawindwa. Haya yanaitwa mafuriko. Yaani ukikimbilia huku unawindwa, ukienda huku nchi yako mwenyewe una raha. Sijui na Tanzania kama hiyo iko. Kama kuna watu wanawindwa hata wana raha kwenye nchi yao wenyewe. Haya ni maneno yangu ya ziada. Situmpigie Yesu makofi kwa sababu hatuwindwi. Kuna watu wanawindwa. Umetoka umesema ngoja niende nikachukue frame.
Unafika kuchukua frame kweli umeshalipia nusu, mafuriko yanakuja, mtu anakuja anambia hiyo frame usimpe yule, nipe mimi na kuongezea hela. Unaenda kesho anakuambia bwana chukua hela yako. Mimi nimeona tu kuna mtu mmoja alikuwa anaitaka, nilijisahau. Unasema hivi nini kinatokea? Unaenda sehemu nyingine, unatoka haya mafuriko. Hauna kituo, una vita kila upande, una changamoto kila upande. Mafuriko yakaja, lakini bado ulikuwa salama kwa sababu ulijenga nyumba kwenye nini? Kwenye mwamba. Sasa wewe uliojenga kwenye mchanga hauwezi kutoboa. Jaribu namba 3, upepo. Upepo hauwezi kujua unakotoka, bado mafuriko. Mnajua Daudi, Ayubu nyumba yake ilipigwa pande zote nne. Ukisoma mwenyewe kwa muda wako katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 19, Biblia inasema na upepo ukaipiga ile nyumba pande zote nne. Hapa sasa ndoa inapigwa, biashara inapigwa, kazi inapigwa, huduma inapigwa, kila eneo linapigwa. Lengo kubwa si kukuua, kuangalia aina ya msingi, kuwa ulijenga kama mwelevu au kama mpumbavu. Yesu atusaidie sana. Am I talking kwa naongea na mtu hapa mara moja? Sasa upepo siku zote kibibilia, upepo ni elimu ya kigeni, elimu ya kumkufuru Mungu. Kibibilia upepo ni elimu ya kumkufuru Mungu. Yaani inafika sehemu nasema Mungu, bora nife. We Mungu haupo, ungalikuwako usingeruhusu nipitie ninachopitia. Umechelewa kuniondoa, unaandaa sumu yako unasema nakunywa leo nijimalize. Huko ni kukumfuru Mungu. Kwa hiyo unapokea elimu sasa, shetani anakupa elimu ya mwisho, elimu ya kumkufuru Mungu, ya kumwacha Mungu. Achana na haya mambo, nenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna mtaalamu kule anaitwa Manyaunyau. Mambo yako yatakaa vizuri. Hiyo ni level ya mwisho ya upepo. Upepo ukija unapiga pande zako zote nne. Pande nne za mtu kwanza, namba moja ni ufahamu. Kwa hiyo ufahamu wako unaanza kugandamizwa. Ukikaa hivi unaona kabisa hivi, lakini nisikilize ule ushauri wa Manyaunyau. Ukilala hivi ukiangalia umetengewa chakula mezani, ulishazoea kula samaki, unaangalia wamekuwekea ugali na mlenda. Inakuja ile uende kwa Manyaunyau, ndugu yangu. Sauti ulisikia mara moja lakini inakutesa. Ukilala ukiangalia juu kwenye paa ya nyumba inakuja sauti, uende kwa Manyaunyau. Upepo. Hii ni elimu ya kigeni. Katika kitabu cha Efeso 4:14 inasema ili tusiwe, Efeso 4:14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huko, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo upepo unajumlisha ujanja wa adui, njia za adui, udanganyifu wa adui, elimu ya adui na hila za adui. Shetani anakuja na ujanja. Shetani akija hawezi kuja kama chui, anakuja kama vile kondoo, hawezi kuja kama mbwa mwitu, hawezi kuja kama giza, anakuja kama vile malaika wa nuru. Biblia inasema tusio watoto wachanga. Mtoto mchanga ni nani? Ni huyu ambaye anasikia neno la Mungu kila siku, lakini bado ameenda kujenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mchanga. Huyu mtu atatupwa huku na huku, watakuja washauri kutoka kila eneo. Ndugu wa familia wanakuambia we mkufuru Mungu ili ufe. Unamkumbuka Ayubu eh? Mke wake alimwambia mkufuru Mungu ili ufe. Huo ni upepo. Elimu ya kigeni. Unaanza kupewa elimu ya kigeni. Weka udi pale, ukiweka udi unaanza kuimba. Unasema naita wateja, naita wateja kutoka kaskazini kusini. Hiyo elimu uko nayo sio elimu ya Biblia.
Mtu anakuja, mimi mwenzio napataga wateja kwa sababu nawashaga udi na kiberiti pale na kibatari, nikishawasha pale na kibatari kinapolipuka ndio mume wangu anapolipuka kwa ajili yangu. Usifanye ujinga wewe mwanaume, ndoa itakushinda. Elimu ya kigeni. Kwa hiyo eneo la mwisho la jaribu lako inajaribiwa imani yako katika eneo la uaminifu wako kwa Mungu na Mungu wa kweli. Biblia inasema muamini Mungu peke yake. Mtegemee Mungu peke yake, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo eneo la mwisho la jaribu lako linakuja kukuondoa kwa Mungu wako. Mvua inaweza ukajaribiwa lakini bado ukamwamini Mungu, litapita tu, litakuja, Mungu atanivusha. Mafuriko inaweza, lakini upepo ukija, upepo unaweza usije kudili na vitu, unakuja kudili na ufahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ufahamu ni lango la shetani, lakini pia ni lango la Mungu. Maana yake ufahamu ni lango la kiroho. Ndio Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ngoja nikwambie, watu wengi ndoa zao ziliharibika au mahusiano yaliharibika baada ya upepo kuvuma. Yaani mwanaume alikuwa na shida zake na mchumba wako ana kivuruge chake, lakini hujawahi hata kusumbuka. Yaani bado ulisema huyu Mungu amenipa, tutaingia kwenye ndoa. Lilipokuja swala la elimu ya kigeni kwenye ufahamu wako, mambo yaliharibika. Kila ulipomuona ulimuona kama sio sahihi, lakini kuna kaelimu ulikipata, kuna taarifa uliipata, aidha kutoka kwa shetani au kwa watu, hila za watu zinakuja kudili na ufahamu. Unaanza hadi kumuota ni kama joka. Yaani ukikaa hivi bwana unakaa joka joka, kwa sababu umeshaambiwa huyu mwanaume ni mbaya, kwao wanatoaga kafara, ulishaambiwa mambo yote uliyoambiwa. Binti yangu mmoja akaja kunisimulia mkasa. Ananiambia, "Pastor, mimi na pete nilivalishwa ya uchumba kanisa. Tulivyotoka siku ya ibada ya pete ya uchumba, kesho mwanaume akasema sikutaki. Nimeshalipiwa na posa na kila kitu na nimeshazaa naye. Siku ya tufunge ndoa mwanaume akasema kuanzia sikubebe mizigo yako, mimi sikutaki." Wewe unadhani ni kawaida? Sio kawaida. Kuna elimu iliingia kwa mwanaume. Hiyo elimu ni elimu ya kigeni. Huo upepo ukivuma, ndugu yangu, hauwezi kuzuia upepo kwa mkono, wala hauwezi kuchimba bwawa ili upeleke upepo kwenye bwawa. Mafuriko unaweza ukachimba huko bwawa la Mwalimu Nyerere, mafuriko yote akaja akaishia huko kwenye bwawa, lakini upepo hauwezi kuuzuia kwa mikono. Never. You never do that. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Ngoja nikusomee ile andiko moja. Alafu katika Timotheo wa kwanza sura ya 4:1-5 inasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho, Timotheo wa kwanza 4:1-5. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto za miili zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba mwenyewe vipokeo kwa shukrani, walio na imani na kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Mafundisho ya uongo. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi katika kanisa la siku za mwisho sio mvua, sio mafuriko, ni upepo. Ni upepo. Mafundisho, elimu ya uongo, mafundisho ya wanadamu, mafundisho ya mashetani, ili watu wajitenge na imani, ili watu wajitenge na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini ujenge mwambani? Nitaja pointi chache alafu nimalize hapa. Kwa nini ujenge katika mwamba? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza. Nitakutajia tu maandiko kadhaa. 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Mungu asipoijenga nyumba, ajengae afanya kazi bure, na asipoulinda mji, akeshae akesha bure.
Kwa hiyo tunapojenga katika mwamba, ina maana tunajenga pamoja na nani? Na Mungu. Maana Mungu ni neno. Nilisikia neno lake nikalitii, nimejenga katika mwamba. Kila jambo lidumulo huchukua muda, gharama na uvumilivu. Utasoma mwenyewe Mithali sura ya 28. Mithali sura ya 28 mstari wa 22. Mithali 28, ngoja nikusomee. Mithali 28 22. Mithali sura ya 28 mstari wa 22. Biblia inasema 28 22. Biblia inasema mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikirii utaji utakaomjilia. Mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala hafikirii madhara yatakayomjilia. Kwa hiyo tunamuona yule aliyojenga katika mwamba, ni kweli alijenga taratibu, kwa sababu kupasua mwamba sio tukio la masaa, linachukua muda hadi utengeneze kweli msingi wa mwamba. Lakini hapa maandiko yanatuambia mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala hafikirii mambo mabaya atakayomjilia siku za usoni. Hafikirii. Hafikirii. Lakini ngoja nikwambie, shortcut way are always long cut. Njia ya shortcut siku zote ni njia mbaya. Unaweza ukafika kwa haraka, lakini unaweza usifike salama. Unaweza ukafika lakini kichwa chako chote kikawa na mavumbi. Unaambia hii ni lami inazunguka inapita kule. Shortcut iko wapi? Ipo hapa. Unakutana huko na makorongo. Ukishafika mwisho wa barabara, tairi yote ya gari imekuwa kipara na ina pancha. Always shortcut is long cut. Njia fupi siku zote ni njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 13 14. Mathayo sura ya 7 13 14. Hizi ni habari za mlango mwembamba na mlango mpana. Yesu alikuwa anafundisha akisema ya kuwa njia ielekayo uzimani ni nyembamba na imesonga, lakini njia ielekayo upotevuni ni pana na wengi wanaiendea hiyo njia. Sasa mwelevu huwa anaiendea njia nyembamba, mpumbavu huwa anaiendea njia pana. Na njia pana watu wengi huwa wanaenda. Vitu vya bei rahisi watu wengi huwa wanavichukua. But will cost you, itakugharimu. Bwana Yesu asaidie sana. Katika kitabu cha Ayubu 14:1-2 Biblia inasema mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa nini tunajenga katika mwamba? Kwa sababu kila mtu atakabiliwa na misukosuko katika maisha. Kumbuka Biblia inasema mvua ikaja, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma, ukaipiga ile nyumba. Lakini aliyojenga katika mwamba, nyumba yake ilikuwa salama. Aliyojenga katika mchanga, nyumba yake ilianguka na anguko lake lilikuwa kubwa. Sasa Biblia inasema katika Ayubu hiyo sura ya 14 mstari wa kwanza kuwa mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, naye kujaa nini? Taabu. Kwa hiyo siku za kila mmoja hapa maisha yako yamejaa taabu. As long as umezaliwa na mwanamke, taabu duniani zipo. Zitakazo kufanya uwe salama ni kwa sababu umejengwa katika mwamba. Na mwamba ni Yesu. Nasema tena, mwamba ni Yesu. Umejenga wapi? Yesu atusaidie sana. Biblia inasema yeye huchanua kama ua kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kwa nini tujenge katika mwamba? Kwa sababu kila mtu anakutana na dhoruba ya kifo. Sababu nyingine, kwa nini ujenge katika mwamba? Kila mtu anakutana na dhoruba ya kifo. Hauwezi kukimbia kifo. Jana nilitoa mfano kule kwenye ibada ya zoni, nilitoa mfano alitoa bishop mmoja aitwa Dag Heward-Mills. Dag Heward-Mills alitoa mfano, akitoa mfano wa bosi mmoja aliyekuwa anampenda mfanyakazi, lakini mfanyakazi alikuwa ni wa mji mwingine.
Kwa yule mfanyakazi siku moja akasema, bosi, naomba niende sokoni nikanunue mahitaji. Bosi akamwambia nenda. Akaenda kununua mahitaji. Alipoenda sokoni akatokewa na kifo kule. Kwa hiyo akaja mtu aliyevaa sura ya kifo, umbo la kifo. Akamwambia nimekuja kukuchukua. Yule mfanyakazi akakimbia haraka haraka akaenda kwa bosi wake, akamwambia bosi, inabidi nirudi mkoani kwetu, kwa sababu huku naona kwamba kuna roho ya kifo, kuna mtu mwenye roho ya kifo amekuja kunitwaa. Bosi akamwambia basi hamna shida, lakini ngoja mimi nikadili na huyo mtu, haiwezekani akanifukuzia mfanyakazi wangu. Kwa hiyo yule kijana mfanyakazi akakimbia akaenda kwao. Bosi akasema ngoja niende sokoni nikadili na huyo mtu huyo anayetaka kukua. Alipofika pale akakutana na roho ya kifo bosi. Roho ya kifo ikamwambia, yule bosi akamwambia roho ya kifo, kwa nini umenifukuzia mfanyakazi wangu hadi amekimbia na ni mtu ninayemwamini kuliko watu wote? Roho ya kifo ikajibu, mfanyakazi wako nani? Akasema fulani. Akasema mimi nilikuja kumtafuta ili nimuandae kwa sababu leo nataka nimchukue kule kwao. Kwa hiyo nilikuja huku ili nimuandae, lakini naona amenikimbia. Huyu mfanyakazi alikimbia ili aende kule kwao, akijua kwao ni salama, kumbe kule kwao ndo roho ya kifo inamsubiri. Kwa hiyo bosi akanungunika sana, mfanyakazi wangu bora angebaki huku mjini, sasa amekimbilia kwao, kumbe roho ya kifo ilikuwa inajiandaa inaenda kumfuata huko kwao. You never escape death. Waislamu wanasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Na hapa Biblia tumesoma katika kitabu cha Ayubu ya kuwa mwanamke aliyozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Kila mtu ataonja mauti. Katika Zaburi 49:10 inatuonyesha hiyo ya kuwa dharuba ya mauti kila mtu atakutana naye. Zaburi 49 mstari wa 10 inasema, naam, ataliona hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaacha wengine na kuachia wengine mali zao. Nitarudia, inasema naam, ataliona hata wenye hekima hufa, means welevu na wenyewe atakufa. Mpumbavu na mjinga naye atakufa. Ishu sio kufa, ila unakufaje? Heri wafu wafao katika Bwana. Sema amina kubwa. Uwe mwelevu, uwe mpumbavu, kufa utakufa. Unakufaje? Anasema naam, ataliona hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaachia wengine mali zao. Kwa mara ya tisa, mwambie jirani yako upo kundi gani? Alafu mwambie mali unaitafuta utawaachia wengine. Tena usiyempenda atakuja kula hela yako uliyoitesekea kwa jasho na damu katika upumbavu, ukiamini kuwa pesa ni jawabu la mambo yote. Sio jawabu la mambo yote. Pesa haiwezi kukuokoa na kifo. Pesa haiwezi kukupa uzima milele. Pesa haiwezi kutakasa nafsi yako. Pesa inaweza kutakasa roho yako, kutakasa vimaisha tu, sahani na nini, vyakula unavyokula, haiwezi kutakasa roho yako. Sijui kama unanielewa kwa mfano. So Biblia hapa inazungumza mpumbavu na mjinga wote watapotea, mwenye hekima naye atakufa, na kuachia wengine mali. Hebu angalia unapoteseka na hizo mali kuzitafuta. Unateseka mwanangu. Unaamka asubuhi na mapema, muda mwingine hata unasahau kuomba ili Mungu akutangulie katika siku ya leo. Muda mwingine unachelewa kulala. Biblia inasema ole wao wanaowahi kuamka na kuchelewa kulala. Umekuja kutafuta maisha au kung'ong'ona pambana nayo. Huna muda na Mungu hata kusoma andiko likusaidie kwa siku. Wewe ni kupuyanga, ni kupuyanga tu. Ukisikia kokoliko unasema maisha nimeshachelewa madili. Hizo mali utamwachia usiyempenda. Na siku hiyo watani watakula hela yako, siku ya msiba wako itaanza kushughulikiwa. Watani watasema hiyo mbuzi tunaiangusha hapa. Hizo kuku leteni tuchinje. Bwana Yesu atusaidie sana.
Am I talking to somebody here? Sema mali nitawaachia wengine watakula. Speak loudly. Sema mali nitawaachia wengine watakula. Sema kwa sauti tena. Ninayo habari nzuri ya kuwa hiyo mali unaitafuta watu watakuja kuila. Tena wasiojua jasho lako, wasiojua taabu na mahangaiko yako. Eli ufe katika Bwana. Hata kama ukiacha mahali wa kila wengine, lakini una mahali unapoenda, ulipoandaliwa mahali pa kuishi milele na milele. Sijui kama mnanielewa katika kanisa la Mungu. Mnanielewa vizuri kabisa? Kwa hiyo mwelevu atakufa, mjinga na mpumbavu atakufa. Lakini mwelevu atakuwa salama kwa sababu amejenga katika mwamba. Misi mwelevu amefichwa katika mwamba. Mwelevu anaishi katika mwamba, na mwamba ni Yesu Kristo. Ulimpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hukupoteza muda. Ulitengeneza maisha yako ya sasa na ya baadaye. Hauwezi ukasema mimi Yesu namtumia kama koti tu, ninamweka pale, baadaye nikija nikiona matatizo namfuata, naenda kanisani. Kwa hiyo unakuja kanisani kutatua matatizo. Hatuji kanisani kutatua matatizo, na hatumfuati Yesu kwa sababu anatatua matatizo. Tunamfuata Yesu kwa sababu ni uzima. Ni uzima wa sasa na wa baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya mambo mengine tunazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tafuteni kwanza. Oh, mimi nisipopata hiki mimi basi namwacha Yesu. Kuna watu wamesema nimwache Yesu niende kwa nani? Wewe unaenda kwa nani unamwacha Yesu? Unaenda wapi? Jehanamu haijaandaliwa kwa ajili yako. Ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Usijifanye naye ni malaika wa shetani. Uwe mwelevu. Be wise. Be a light. Be educated in your spirit. Badilika. Bwana Yesu asaidie sana. Mwelevu, mjinga, mpumbavu, wote watakufa. Na haijalishi watakufaje. Ufe kwa ajali, umekufa. Ufe ulilala ukaamka, umekufa. Mtu mmoja akasema, Pastor, je, mtu akiloga si amekufa? Hadi ulogwe unalogwaje? Maana yake kama umelogwa, yani shetani, Mungu atadili na aliyokuloga, lakini pia na wewe hauwezi kupata excuse kwa sababu nililogwa, ningekuja kutubu. Saa ya wokovu ni sasa hivi. Hauwezi kwenda kujitetea mbele ya Yesu hiyo siku. Unasema mimi nililogwa na ule mama, nikawekwa msukule, kwa hiyo ningesikia injili baadaye ningetubu. Mungu ulisikia injili mara ngapi? Mbona hukutubu? Kuna msemo wa kisheria unaosema kutokujua sheria hakukufanyi usihukumiwe. Yaani usije ukasema mimi sijui sheria ndio maana usinihukumu kwa sababu sijui sheria. Pia ni kosa kutokujua sheria. Haya. Tanielewa mwakani. Kwa hiyo kila mtu atakutana na dhoruba ya kufa. Na that's why you need to build yourself in the rock, on the rock. Bwana Yesu asifiwe. Sasa issue sio kufa. Kwa nini ujenge katika mwamba? Ili uweze kujitetea kwa ujasiri siku ya hukumu. Ili uweze kujitetea kwa ujasiri siku ya hukumu. Kuna siku mbili za hukumu. Kuna siku ya hukumu ya maisha yako huko duniani na siku ya hukumu huko juu. Everybody here, kuna siku utapelekwa hukumuni. Itafika kipindi unatakiwa kuolewa. Shetani anatoa hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho. Anasema huyu asiolewe. Maana yake mama yake alishawahi kubeba mme wa mtu. Na yule mwanamke aliyobebewa mme wake na mama yake alishasema ya kwamba kama huyu mwanamke kanibebea watoto wake wote wasije kuolewa.
Kwa hiyo unaona wewe mwanaume anakuja anataka kukosa, lakini kuna hati ya mashtaka, hati ya hukumu imesimama mbele zako. Sasa ukijenga katika mwamba unaweza kusimama siku ya hukumu na kujitetea. Biblia inasema simama, jitetee mbele ya milima na milima isikie sauti yako. Ni nani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Unaanza kusema na huo mlima, unaanza kusema na hiyo hati ya mashtaka ya kuwa huyo ni mama yangu. Kila mtu atabeba msalaba wake. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita naye amekuwa mapya. Hiyo laana ya ukoo inaikataa, hilo agano nalikataa. Utakuwa salama. Kwa hiyo kitakachokufanya uwe na ujasiri siku ya hukumu ni kwa sababu umejengwa katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hukumu yako ya hapa duniani, hukumu ya kwenye biashara, hukumu ya mambo mbalimbali. Lakini pia sasa kuna hukumu baada ya kifo. Baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Waebrania sura ya 9, si ndio? Mstari wa 27. Andika tu, tutasoma. Sababu inajulikana. Baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Sasa utajiteteaje siku ya hukumu wakati hujajengwa katika mwamba? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitakachokufanya uwe salama siku ya hukumu ni kwa sababu uko kwa mtu aliyebeba hukumu zako. Unakaa ndani ya mtu aliyebeba hukumu zako. Yesu Kristo alifanyika mwenye dhambi ili sisi wenye dhambi tuwe na haki kupitia yeye. Alifanyika maskini ili sisi maskini tuwe matajiri kwa yeye. Alifanyika ni mwovu ili sisi waovu tuonekane wema kupitia yeye. Kwa hiyo Mungu akituona anamuona mwanae mtakatifu, maana yake mwanae anakaa ndani yetu na sisi.